Tunavyoongea tayari tuna timu zaidi ya 9 zilizotoka kwenye nchi mbalimbali katika bara la Afrika kwa ajili ya kuja kushiriki mashindano ya AFCON Under 17. Na timu yetu ya Serengeti ni moja ya timu inayotegemewa kuingia kwenye uwanja wetu wa taifa siku ya tarehe 14 saa 8 wakichuana vikali na ndugu zetu wa Nigeria. Nitumie fursa hii kuwaomba wana Dar es Salaam wote, wa Tanzania na wapenzi wa michezo, twende na Serengeti mpaka Brazil. Ni matumaini yangu ya kwamba kama tulivyofanya kwenye Taifa Star, tunaweza kufanya zaidi kwenye Serengeti. Kama Taifa Star tuliweza kushinda, basi hata Serengeti tuna uwezo wa kwenda Brazil. Mashindano haya yamefanyika kwenye nchi yetu, moja kwa sababu ya uongozi imara thabiti, lakini cha pili kwa sababu ya political stability, lakini cha tatu kwa sababu tumeonyesha morali na hamasa kubwa kwenye mambo ya michezo. Na niwaambie tu ndugu zangu, mashindano haya si tu kwamba hizi nchi zinazoleta timu ndo zina interest na haya mashindano, la hasha, bali hata rais wa FIFA atakuja Dar es Salaam na vilabu vyote vikubwa duniani vinaangalia uwanja wetu wa Taifa, vinaangalia uwanja wetu wa Azam kule Chamazi, kuangalia haya mashindano, kwa sababu wanatafuta watu wenye vipaji. Na utafiti wa mpira umebainika ya kwamba wachezaji wazuri sasa hivi wanapatikana Afrika, na ndio maana ukiona hata wakina Pogba wanatesa kule, kwa sababu wale watu ni weusi, wana misuli iliyoshiba, na wakiamua kufanya jambo wanafanya kwa matunda na morali mkubwa. Kwa hiyo niendelee kwa kada zote, tukianza na jeshi la polisi kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam, ninaomba muhakikishe mnashiriki kuishangilia Serengeti, na mimi na matumaini makubwa ya kwamba tukishinda mechi mbili Serengeti Boys inaingia Brazil, manake tunaenda kombe la dunia. What a history! Kwa nini tusishikamane tukaijenge hiyo historia? Kwa nini tusiende wote pamoja? Tumeshindwa shindwa mambo mengine, basi hata hili la mpira tumeshindwa hata sisi kucheza, hata la kushangilia tumeshindwa, hata kusema neno positive kwa ajili ya vijana wetu. Na imani hilo tunaweza. Najua juzi nimesikia taarifa kutoka kwa rais wa TFF akiniomba niendelee na ile kazi ya kamati. Kazi ile ni ngumu, lakini najua Watanzania tunaiweza. Kila mmoja ajione ni mwanakamati, na kila mmoja ajione ni mjumbe, na kila mmoja afanye kwa nafasi yake. Na nitumie fursa hii kuambia watu wote wenye hoteli, watu wote wenye baa wanaotaka kuweka matangazo ya Serengeti Boys, wekeni. Hakutakuwa na ushuru, ni amri yangu, ni mkoa wangu. Tangaza, weka bango linalohusu Serengeti Boys na kuhakikisha kwamba watu wanaelewa hii ni timu yetu na ni timu ya taifa letu na ni vijana wa taifa hili. Ndugu zangu, ni mchezo ni kila kitu. Mchezo ni pesa, mchezo ni amani, mchezo ni utalii. Na hivi siku tatu nyuma nimefanikiwa kufanya maongezi na baadhi ya balozi nikiomba angalau timu moja kubwa ije icheze na timu yetu ya Taifa Star ndani ya mwaka huu.